Sio pesa, unawajua?
Mimi siwafahamu.
Wamepewa jana, kila mtu sasa hivi ana kanga Kisugu ana huku kanga imeandikwa karibu nyumbani.
Mzalamu nasikia imtosha, ameenda kuunganisha.
Ukionacho
Mzalamu ile kanga alopewa wote wameandika laki si pesa kanga ndembe ndembe.
Mzalamo kanga yake imeandikwaje? Huyo ndo kabisa.
Wote
Oya GB 64 kanga yake nimeiona. Karibu nyumbani, uyaonayo yasikiayo, yaache hapa hapa.
uyache hapa hapa.
Kanga yake imeandikwa hivyo. Oya.
Mwingine la uchungu alisahauliki.
Sasa hivi la uchungu? Hiyo ya nani hiyo ya Kemziwanda wewe?
Alisahauliki. Sasa
Oya, kanga moja moja ndembe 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 laki kwenu sio pesa, tumewaona.
Na tajiri alisema amerudi kwa ajili ya kuhakikisha Simba inachukua ubingwa wa
Zile kanga wavae tarehe 19.
huwezi kuchukua ubingwa kwa kupiga vigeregere.
Unaona hii hali ya hewa ilivyo hii? Zile kanga walizopewa jana kwenye mkutano mkuu. Wakizivaa tarehe 19 tunashusha mvua kidogo. Zile kanga zinakuwa zinaloa.
Ndembe ndembe.
Ndembe ndembe. Alafu tutakuwa tunawaangalia hivi madunduka zile kanga zao na zile
Sema kweli madunduka ndo wao marofa. Wao ndo marofa.
Baba mkwe.
Kuvaa kanga.
Baba mkwe vipi?
Nakubali kuvishwa kanga?
Uko sawa sawa lakini?
Niko sawa sawa baba.
Mazembe, Al Hilali, MC Alger. Nimekuwa unashangilia sana ndugu yangu.
Mazembe nimeshangilia na kila sababu ya kushangilia kwa sababu TP Englebert Mazembe tuna historia nayo nzuri ya hivi karibuni. Tumepiga nje ndani, wala sio shida zetu. Na ukiangalia Al Hilal ndio timu pekee ambayo ya kwanza barani Afrika kukubali uwezo wetu, kukubali quality yetu kwenye project yetu. Naamini ya kwamba kulingana na ile project sisi tutafanikiwa sana. Hatutafanikiwa kawaida, yani tutafanikiwa sana. Na ndio msimu huu ambao tutaenda kuweka record. Hii ni CAF Champions League. Timu nyingi zinaonekana ni kubwa, ni ngumu, lakini kwenye ukubwa wetu na kwenye ugumu wetu ndipo ambapo sisi tutatobolea.
Mzee wa kubadilisha ndege vipi?
Fresh ndugu yangu, vipi hali?
Machenji ndege tu.
Mwambie sasa hivi
Kawa.
Leo Pemba, kesho Unguja.
tunaenda wapi? Mwambie ndege itabadilika. Sasa hivi ndege ni Kongo,
Cuba, tunaenda Cuba.
Sema Unguja, Unguja kikaa sana
ndogo
Unguja na kumempenda?
Unguja.
Sasa wewe
Umemnepa?
Mau mshairi.
mshairi wa rais.
mshairi wa rais.
Mshairi wa rais.
Mshairi wa rais
Nyie eleweni kwamba huyu sasa hivi ni mshairi wa rais.
Ogopa sasa hivi.
anatumbuiza kwenye masteji ya marais tu.
Hatari sana.
Unafahamu masiala kumwimbia rais afurahi.
Kigugumizi nimempata.
Anafurahi, anacheka.
Nyie
Mpaka nimepata kigugumizi Fumao.
Sasa unafanya masiara,
rais afurahi ukumfurahisha rais sio jambo dogo.
unaweza. Alafu kuna mavazi ya kuvaa, uvai kanga kule kama hizo walizopewa kwenye mkutano.
Usivae.
Unavaa suti. Sijui kanga, sijui kule uvai.
Wale kanga moja ndembe ndembe.
Uvai.
Oya kanga moja ndembe ndembe. Laki sio pesa.
Sasa wana
Wao ndo marofa. Marofa wa kwanza mashabiki wa Simba.
Unavishwaje kanga?
Kwa nini nakwambia hivyo?
Malofa kweli kweli.
Ukifika wanapewa box, si ndio? Ulikuwa unapewa box, ukifungua ndani kuna nini?
ndio
Kanga.
Kanga
na jezi.
Kisugu kanga ya nini yeye?
Kanga. Jezi huwezi kununua.
Kisugu yeye kanga ya nini? Mzaramu kanga ya nini?
labda
Si kwa wake
Bwana Kisugu.
ataendea ngomani.
zao.
Wake zao vipi?
Ataendea
Kisugu ameoa wapi?
Wanawapelekea wake zao.
Nani kakwambia Kisugu ameoa?
Kisugu si anadi watoto bana.
Kuwa na watoto ndio kuoa. Wewe vipi?
Tatizo
Hata dada unampelekea.
dada.
Dada naye wapi?
Hata dada unampelekea.
Kazaliwa peke yake.
Sidhani
Kazaliwa peke yake. Kazaliwa peke yake.
Lakini nyie mnatambasamu lakini.
Kanga anavaa nani? Atukubaliane hapo kwanza kwenye kanga moja ndembe ndembe laki si pesa. Hii kesho kutwa kuna mechi wavae na mvua hizi.
mnajiamini godi,
Ikiloa
Watu wanataka wajenge
mnajiamini godi.
dindi ndindi.
madrasa. Watu wamechanganyikiwa mpaka wanataka wajenge madrasa. Chuo Bunju.
Pale Bunju.
Viwanja vitano
Viwanja vitano na madrasa moja kufundishia.
Cho kimoja una
na swimming pool.
Kimoja una unataka
Usisahau na Mpanzu pia yupo hapa.
nani?
panzi.
Panzi?
Eli Mpanzu.
Mpanzu, elimu Mpanzu.
Panzi?
Mpanzu bwana.
Eli Mpanzu.
Panzi?
Mpanzi mkubwa mkubwa.
Yule mbicho.
Yaani mpanzi mkubwa mkubwa.
Mbicho wakati na miaka 22 yule bamkwe.
Bado kadogo.
Oa, kwa hiyo Nkane mkubwa.
Sikiliza. Nankane.
Yeye na Nkane mkubwa, maana Nkane 23.
Nankane.
Ndio mkubwa.
Kom
Yes, ndo miaka yake.
Ana miaka 20 ngapi?
oya
22.
22,
Dabi.
Mimi kanipita mwaka huu, mimi na miaka 21.
kadogo kabisa.
Na maana kanipita, wallahi billah, mimi na miaka 21.
Oya, sasa
Ina maana kanipita mwaka mmoja.
Si mkubwa.
Ndio.
tumuombe Gamondi kwenye kikosi cha dabi amwanzishe Nkane ili Panzi amwamkie Nkane. Shikamoo brother.
Kwamba mnataka kulinganisha Nkane na
Tumeonana.
Maisha yana unafiki sana.
Mpanzu.
Yaani Nkane ana miaka 23.
Nkane na Mpanzu jamani.
Kijana wetu ana miaka 23.
Mtu kafeli majaribio kibao miaka hiyo Nkane hajazaliwa, watakuja miaka 22.
Tunajua. Madunduka bwana. Hivi madunduka mna nini?
Kwani mwisho wa kudanganya?
Kwani Nkane
Hawajaanza kudanganya umri kwa mchezaji huu, unajua. Washadanganya kwa wachezaji kibao. Nikumbushe hata mmoja.
Wengi sana. Huyo Mutale Kitale.
Kipara, Kitale.
Kitale ana kipara kabisa.
Achana Kitale, washafanya kwa kina Joshua Onyango kipindi hicho.
Onyango, Ocheng.
Hawajaanza leo kudanganya watu.
hawajaanza leo.
Na wale hawadanganyi kwenye wachezaji, wao wanadanganywa hadi ukumbini.
Yaani
Wamewekewa hadi lugha ya kigeni ili wasielewe
Wewe.
Ndio mzee mmoja tu peke yake kaelewa hapa.
tu. Kasoma darasa la zamani yule mzee Shaweji, darasa la zamani.
Kuna shaweji huyo.
Haki ya Mungu.
Na ndo peke yake kajua kidogo yani.
Yule msemaji wao wenyewe wa Madunduka alikuwa elewi pale.
Kisugu angeongea nini pa? Kwa sababu ana
Lakini Kisugu hajaja jana.
Sasa sio
ajaje
Hajaenda.
mwanachama, sio mwanachama.
Mzaramo
Mzaramo alikuwepo bwana.
Kisugu sio mwanachama. Sio mwanachama.
sio mwanachama.
Kwa sababu unajua wale, kwanza ngoja nikwambie.
Kisugu sio mwanachama. Mbona alituonyesha kadi?
Katika vitu vya ovyo wamefanya kwenye ule mkutano wao. Yaani wale bado wanaishi kizamani. Yaani kwenye dunia ya mwaka 2024 eti mkutano mkuu ndo unasubiria kutoa hela. Mkutano mkuu yani utoe hela pale mlangoni. Mimi kwenye mkutano wao mkuu wameingia watu wamesema mia ngapi? 700, si ndio? 700. Ni matawi mawili ya Yanga. Yaani matawi mawili ya Yanga Dar es Salaam.
Kweli.
Yanga on fire na Yanga unbeaten. Umemaliza.
Yaani hao mawili tu.
Mawili.
Matawi mawili maana yake ameshiriki kwenye mkutano mkuu wa jana.
Yaani kwa Dodoma makao makuu peke yake inamaliza kwa watu 700.
Kwa mfano mtu yuko Kigoma kaja pale anataka kuingia, wale watu wa Dar ndio washawahi watu 700, ndio shughuli imeisha. Ni matawi mawili ya Dar, ni mfumo wa ovyo. Yaani mmetuelewa sasa mfumo wetu ulipo.
Tumekuja na godi. Tumekuja na vigeregere na vigeregere na vigeregere.
Na vigelegele na
Nani alifurahi hiyo?
Mnamuita rais zile kanga, yani
kimama.
Rais wa heshima yule.
sikiliza, sio rais wa heshima.
Kwani alisema mama kafurahi, alisema mama gani?
Subiri kwanza.
Mama Rais Samia.
Hamna, alisema Deu, mama Fatuma bwana Deuji.
Mbona sio kweli. Subiri kwanza, subiri kwa kitu.
Mama Fatma.
Deuji.
Wao wanamuita rais, si ndio? Uchaguzi wao wamefanya nini wa kumuita rais? Na makamu wake nani?
Rais, makamu wake nani?
Wanamuita rais wa heshima yule,
Makamu
Makamu wake yupi?
lakini
wake nani wa heshima?
Au ndo yule dangu wa Mombasa yule, au ndo yule makamu?
Makamu wake wa heshima. Sijui.
yule anajitegemea peke yake.
Sijui.
Anajitegemea. Ndo wanamuita rais.
Rais wa heshima.
Nimerudi kwenye uongozi. Ina maana yeye asingerudi.
Kwa hiyo hujarudi. Kwa hiyo hujarudi.
Makamu ni yule dada
Na bilioni
Ina maana timu
aliyetambulishwa
Kwa hiyo
haiendi
mbele ya
7 zisha
bila
hujarudi.
hadhara.
yeye.
Godi na bilioni 7 zishaingizwa, mnajua, lakini
Bajeti unaanza kuitumia ndio kuja kuitangaza.
Kwa hiyo bilioni 7 ndio nimesikia ndo ambazo zimesajili wachezaji.
Mbona mambo ya ovyo?
ndio zishatumika, zishaingizwa kwenye akaunti, zimetumiwa hizo.
Haya, hiyo bajeti mbona kama imeanza kutumika kabla bajeti haijapitishwa?
Zishatumiwa.
Mbona msimu ushaanza, washasajili,
Kivipi? Kivipi?
Ndio mwaka wa fedha huu.
mwaka wa fedha upi? Mwaka wa fedha inatakiwa usiutumie kabla.
Ndio maana.
Au nyie bajeti hamzijui za serikali, za Yanga, za vilabu vikubwa. Bajeti inatakiwa ianze kutathminiwa kabla msimu haujaanza.
Kabla ya kuanza.
Ndio bajeti inavyofanyika. Yaani maana yake tunajadili, tunaenda kutumia nini? Tutatumia kiasi gani?
Yaani hivi na hivi na hivi na hivi.
Na tunatumia na kina nani?
Sasa yeye ameshamaliza na ndio maana tayari pesa ipo kwenye account.
Sasa mbona kama bajeti imepitishwa jana wakati wakina Pandu washasajiliwa?
Wangetoa taarifa mapema kwa mashabiki wao. Shida wameona mashabiki wao mambumbumbu na malofa wamewawekea Kiingereza na kwa hiyo wameshindwa kutranslate, wameweza wachache na sasa na
Yale mambo kweli. Na walishasema yale mambo mbumu ndio mama amewekea katiba Kiingereza.
Ene.
ukipewa na kanga wewe ushashika kanga mkononi, una muda wa kuoja.
Labda katiba yao ndo inataka hivyo.
Katiba inataka nini?
Hivyo hivyo Kiingereza. Utajuaje?
Wengine wasomi wengi. Anyway, mmeona kundi la mtani wenu?
Waarabu wangapi?
Angola, wawili, Tunisia, Algeria
Algeria, Tunisia na Angola.
na Angola.
Nchi za mpira hizo.
Wewe timu yenyewe zimekaa tu pale, majina yenyewe magumu, watatoboa madunduka.
Nchi za mpira hizo.
Bwana.
Altipoli ndio vile mabululu.
Kundi lao gumu.
Na mabululu vile na Coast vile.
Sio tu gumu, sema gumu sana alafu hawatoboi.
Hawatoboi kivipi?
Acheni tusubiri Yanga yetu tu.
Wanajiamini na timu yao, lakini
Mimi naamini ndoto za Watanzania, ndoto za
Unajua kama tuna tumbo linauma ukiongelea Simba eh?
kwa nini?
Watanzania
Na kuchefua au?
Sasa timu wewe unanichefua nasikia kizunguzungu.
ni Yanga tu.
Unajua ukipanda boti afu bahari chafu ile. Ehe, ndo kama Simba.
Ndo Simba. Simba ndo bahari chafu hiyo.
Unasemaje Godi? Haya bahari chafu yani inakuzingua zingua tu.
Kuna kabendera hapo.
Yule
Ndoto za Watanzania ni timu.
Tanzania ndo kutufikisha nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi ipo kwenye Yanga, au wengine wote wananengeneka tu.
Okay.
Ndoto za Watanzania ni Yanga.
Lakini na nyie kundi lenu mnalizungumziaje Godi? Al Hilal waliwashona.
Nishakwambia lile kundi Al Hilal ndio timu pekee ya kwanza kuwapigia makofi mashabiki wa Yanga kwamba mna timu na project yenu itafika mbali na project inaonekana.
Hivyo salute. Ndio.
Uongo kweli au hamkuwepo?
Tulikuwepo.
Sasa wamaliza mechi wakasema hao wanaume nao kwa project hii watatoboa.
Wakapiga makofi.
Sasa kama sisi tumesema hivyo, wamepiga makofi Al Hilal. Al Hilal project sasa hivi imefika mbali ya Yanga, wanajua kitakachotokea. Mwingine TP Englebert Mazembe, mara ya mwisho sisi tumeenda kwao tumepiga moja, wamekuja kwetu wamekula chuma tatu.
Mazembe huyo.
Kiungo Mudasiri haya basi kule Faridi Musa Maliki, chuma zinaingia Fisto Kalala Maele Predator.
Nje ndani hiyo.
Si umenielewa?
Tunakumbuka vizuri hiyo.
Na hapo sasa haijajengeka vizuri.
Hiyo tunaikumbuka.
Hapo hamna Chama, hapo hamna Pacome.
Anakutana na Zouzoua, Clatous Chota Chama, Mpumelelo Dube, Jean Baleke.
Anawajua nje ndani. Hii tunaenda tena.
Lakini na wao wameimarika Godi.
Tena kuna tena Tajiri Saidi. Tajiri Saidi mtu mzito kutoka Kongo Lubumbashi. Hoteli ni ile ile. Ndio hapo hapo yani machinjioni tunakopita kwa chinja chinja. Englebert Mazembe na protokoli zetu ni zile zile. Tajiri Saidi kutoka Kongo, shabiki namba 1 wa Yanga.
Kutoka Lubumbashi na wanachama wa Yanga tawi la Lubumbashi, andaeni mazingira wananchi, tunakuja kupiga show ya kibabe.
Godi, lakini mimi naona katika mashindano hayo ama mtu anayotamani alivyokuwa anatamani kukutana na Mazembe kama nani Baleke ili akawaonyeshe.
Baleki Jeno Tosi pale kabisa.
Ah, kwa hiyo ndoto zimetimia.
Ah, mapema tu. Ila nyie mmeona?
Japo hatujaridhika vizuri,
Tulikuwa tunataka Al Ahly,
Ah, mlikuwa mnamtaka nani?
tulikuwa tunamtaka Ahly, Mamelodi.
Mame.
Mamelodi, yani da wametukatili kweli yani.
Lakini mnaweza mkakutana nao hata robo finali huko,
Alafu wale watakuwa
Hata robo finali
nusu finali.
wameongea mipango, wanaweza
wanaweza wakatoka.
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 Sisi tulikuwa tunawataka wale
Ah.
Yani da, yani mwanangu, yani Al Ahly kweli umetukimbia.
da. Nasikitika kweli brother mwanangu.
Wamemtuma Mohamed Faki pale aende akachague vipira visi ya.
Akachague chague. Oh, huyu kapiga kijicho afu anakiangalia vizuri.
Anakiandaa cha Al Ahly kimewekwa alama ambayo
Hiki hapa kuikosesha Yanga.
Ama changa kitakuwa
usichague kina Yanga.
Lakini Yanga kama maji tu.
kimekuwa alama.
Yanga ni kama kiwembe, anayekuja inamkata anayekuja.
Hayakimbiwi. Anakata.
Tutaanza na Mazembe, Al Ahly na
Mamelodi watakuja tu.
Mamelodi.
Ila mimi niuma sana.
Kila la heri bwana.
Yaani Mamelodi wako tukimbia sisi, yani unamtuma kabisa rais wa CAF anatuma kabisa watu Mamelodi.
Na siku hizi mlivyokuwa mnajiamini, mnajitabiria hadi matokeo.
Sasa tuna timu nzuri.
Yani wale bwana tunajitabiria sasa ni live na tunakutabiria na unakula tu.
Mnajitabiri matokeo. Wewe unatabiri Shea yuko ndani.
Hivi Sheaya kashatoka. Sheaya bwana, Sheaya atatugea kitu.
Inshallah.
Tunaomba Ally Kamwe hii mapema. Sheaya Ali Hussein Kamwe. Yuaitwa Sheaya Ali Hussein Kamwe.
Sheya Ali yani
Utugeie matokeo ya madunduko kwenye hatua ya makundi. Tucheke mapema.
inshallah.
Haya mambo ya kuchelewa kucheka haya sasa.
Oh, tuimbe nyimbo yetu ile. Tumemaliza interview na vigelegele na vigelegele.
Na vigelegele. Oya vigelegele.
Tajenga viwanja vitano.